Ya magumu lipo neno jema, katikati ya maumivu liletalo tumaini, liletalo tumaini.
Ni habari ya mtu mmoja aliyeitwa Hana. Ni habari ya mtu mmoja aliyeitwa Hana. Alikuwa hana uzao, alikuwa hana mtoto, ila alikuwa na mke mwenza aliyeitwa Penina. Alikuwa na mke mwenza aliyeitwa Penina. Alijaliwa kuwa na uzao, alijaliwa kuwa na watoto. Penina aligeuka mwiba kwenye maisha ya Hana. Hana alipitia nyakati ngumu, ila hakumwacha Mungu. Hana alipitia mateso, ila hakumwacha Bwana. Mwaka kwa mwaka alikwenda hekaluni kusema na Bwana. Mwaka kwa mwaka alikwenda hekaluni kusema na Bwana. Kweli lipo neno katikati ya magumu, lipo,
Lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya maumivu, liletalo tumaini,
lipo neno lenye nguvu zote,
liletalo tumaini.
lenye uwezo wa kuleta mabadiliko.
Lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya maumivu, liletalo tumaini,
Lipo neno, usikate tamaa, mtafute Bwana liletalo, usivunjike moyo,
liletalo tumaini.
usikate tamaa, Mungu yupo. Siku moja Hana wakienda hekaluni kama ilivyo desturi. Siku moja Hana wakienda hekaluni kama ilivyo desturi, mumewe Elikana alikuwa akiwapa sadaka. Mumewe Elikana alikuwa akiwapa sadaka, akampa Penina na watoto wake. Alipokuja kwa Hana akampa mara mbili yake, ila haikuondoa maumivu aloyabeba Hana. Haikuondoa maumivu aloyabeba Hana.
Lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya maumivu, liletalo tumaini,
Lipo neno katikati ya magumu, lipo, lipo neno lenye nguvu zote,
liletalo tumaini.
lenye uwezo wa kuleta mabadiliko.
Lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya maumivu, liletalo tumaini,
Lipo neno, usikate tamaa, mtafute Bwana liletalo, usivunjike moyo,
liletalo tumaini.
usikate tamaa, Mungu yupo. Walipofika hekaluni, Hana alikwenda madhabahuni. Walipofika hekaluni, Hana alikwenda madhabahuni, akaumimina moyo wake kwa Bwana, akaumimina moyo wake kwa Bwana, ili haja yake julikane na Mungu. Alionekana akilia, midomo yake ikicheza cheza, ila maneno alotamka hayakusikika.
Ila maneno alotamka hayakusikika. Ndipo kuhani akamkaribia, ndipo kuhani Eli akamkaribia, ndipo kuhani Eli akamkaribia na kumwambia, e mwanamke, utalewa mpaka lini kwa mvinyo? Achilia mbali kileo. Hana akajibu, e Bwana wangu, usinizanie kuwa mimi ni mtu aliyelewa, usinizanie kuwa mimi ni mtu aliyelewa, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Ndipo kuhani Eli akatamka, Mungu wa Israeli na akupe haja ya moyo wako. Mungu wa Israeli na akupe hitaji lako. Waliporudi Elikana akamjua Hana, Hana akachukua mimba akamzaa mwana, msiba wake ukakoma. Kweli lipo, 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 hilo neno lipo,
Lipo, lipo, lipo,
neno la matumaini
lipo, lipo, lipo,
katikati ya magumu,
lipo, lipo, lipo,
usivunjike moyo,
lipo, lipo, lipo,
lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya changamoto, liletalo
lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya maumivu, liletalo tumaini,
tumaini kwa waliokata tamaa,
liletalo tumaini.
kwa waliovunjika moyo,
Lipo neno jema katikati ya magumu, lipo neno jema katikati ya maumivu, liletalo tumaini,
kutoka kwa Bwana lipo kwa waliokata tamaa, oh, lenye kuleta faraja ya moyo,
liletalo tumaini.